Kwa majina anaitwa Paulina Deus na shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na mguu kwa muda kama mwezi na nusu hapa katikati ya mguu, ila nikitoka nyumbani nikifika kanisani maumivu hayapo kabisa. Sasa leo ninapotoka nikasema Mungu, nikifika pale nisikie maumivu na nipone. Kweli yule muda nimefika nimekuta baba unaimbisha. Nilipofika pale nikaanza kuimba na kucheza, nikasikia maumivu makali zaidi ya yale, na hapo hapo nikapona.
Wow.
Sisikii maumivu tena.
Amen.
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu, ilikuwa ni semina ya ukombozi wa magonjwa nafikiri. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Ukasema wenye allergy wapite mbele. Nikapita na binti yangu.
Ndio.
Huyu binti yangu ana allergy na sabuni. Alikuwa hawezi kutumia sabuni nyingine zaidi ya Tetmoso. Lakini baba tulipofika hapa mbele ukasema kwamba kivuli hiki kiondoke na allergy zote. Kweli tangia hapo nikawa hawashwi, ila nikawa nasikilizia. Lakini mpaka leo hana tena vile vipele wala hawashwi, na anatumia tu sabuni ya jamaa ya kawaida.
Nikapita mbele kivuli kikatokea, nikasema kivuli hiki kiondoke na
Kivuli hiki kiondoke na allergy zote.
Kivuli kikaondoa allergy.
Kivuli kimeondoa allergy, hapa tu amebakia mkononi hata zile alama alama.
cha mtumishi wa Bwana, kivuli cha mpako mafuta. Nyakati za kina Paul hizo Bwana zipo hata sasa zinatenda kazi. Aha.
Kwa hiyo sasa hivi hata alama kwenye mkono hamna kabisa, imebaki tu vialama alama mguuni.
Allergy imeondoka.
Imeondoka.
Na sasa hivi anaogea sabuni zote.
Sabuni yoyote anaogea bila shida.
Ungempigia Yesu makofi mengi ya shangwe. Ubarikiwe sana. Ushuhuda mwingine?
Ushuhuda wa tatu, Jumatano nilienda kusuka kule Mbagala Kuu. Nilivyoenda kule kusuka, sasa nilivyokuwa narudi miguu ikaanza kujaa. Ilivyojaa nikafika pale nikakaa. Lakini baadaye nikaja hapa mbele nikasikia maumivu, nikanyosha mkono. Wakanileta hapa, nikawa hata kutembea nilikuwa siwezi.
Ndio.
Lakini muda huo huo ulivyoniombea miguu imenywea na hakuna maumivu tena.
Ungempigia Yesu makofi ya shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Alikuja hapa miguu imevimba, alienda kusuka kwa mtu, kumsuka mtu. Anasema alipofika kule kamaliza kusuka miguu ikavimba na ikaanza kuuma. Akawa anashindwa kutembea, wakamleta hapa. Bahati nzuri kulikuwa na ibada, akaja hapa tukamwombea, muda huo huo akaanza kutembea na miguu ikanywea. Utukufu kwa Yesu. Mpige Yesu makofi ya shangwe.